Ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ambako umepigwa mchezo mkali, ni Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi wakiwa wanang'ang'ania shati kuweza kupata nafasi ya kuendelea kubaki ligi kuu, lakini kwa ukatili wa ajabu Simba imeonyesha kwa kipigo cha bao 6-1 dhidi ya Polisi Tanzania, na jambo ambalo limepelekea moja kwa moja Polisi Tanzania kukata tiketi ya kushuka daraja. Hii ni Mwaka TV na informa wako naitwa MC Mwaka. Baki hapo hapo kuendelea kutazama yale ya kina zaidi, na hapa ni mahojiano na Saido Ntibazonkiza ambapo imebakia sekunde chache tu, bado bao moja tu kumfikia Fiston Kalala Mayele katika unahodha wa kuchukua ufungaji bora na kiatu cha mfungaji bora.
Kikubwa ni timu kwanza kupata matokeo, timu kupata matokeo, alafu ndio vingine tunaangalia kitakachotokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Of course Fiston ni mchezaji mzuri, kila mtu anajua ni mfungaji mzuri. So ikitokea nikifanikiwa nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kwanza ni timu mbele kwanza.
Sawa, nakutakia heri baada ya kazi nzuri leo.
Ah, shukrani sana.
Congratulations for the winning 6-1.
Yes, it's very important for me. Very important to repeat the base of the team because we have another objective for next season. You know, it's very important repeat the same base. I am very happy. Congratulations everyone. Congratulations the fans. They come here because they know Simba, strong team, play well every time, give priority for score goal. And special congratulations for Saido because experienced player, nice, nice, nice man. Okay, I think good example for everyone.
Thank you very much.
Hatimaye pia kocha wa timu ya Polisi Tanzania Mwinyi Zahera hataja yalomsibu kindakindaki hata kushindwa kufua dafu mbele ya Simba Sports Club, kujuza tu kwamba ni masuala ya kiufundi, lakini hapa tutapata kumsikia akizungumza yeye mwenyewe kwa kina zaidi, na kama huja subscribe hakikisha una subscribe. Mimi naitwa MC Mwaka na hii ni Mwaka TV.
Matokeo ndo kama hivyo. Polisi Tanzania imeipa mkono wa kwaheri ligi kuu baada ya mchezo huu wa leo. Kufikia hapa, ni kipi kimekuangusha wewe baada ya kujiunga na timu katika dirisha dogo?
Bo, mi nalifika dirisha ndogo gisi unasema kwa kupata namna ya kusaidia nani timu iendelee vizuri. Bo, kulikuwa matatizo kidogo kidogo ni kuhusu nani wachezaji. Bo, sio kama tulikuwa na wachezaji wabaya kufuatia ligi kushindia matimu zote ya ligi kuu na tulikuwa na wachezaji wazuri kushindia wengine, ila unajua problem ya nani, problem ya timu ni mpango. Okay, na mpango naliona kama wakati nafika timu ilikuwa chini sana kuhusu nani ile pre-season. Pre-season iko sawa vile hawakufanya chochote kenye kilipaswa kusaidia.